Kuna huyu jamaa anakuanga mwizi na alikuwa amejifanya ni mtoto wa Gachagua. In fact, alikuwa ameanza kutoa documentary until sasa Rigathi Gachagua akaingia na evidence akasema, "No, no, no, you are not my brother's kid because wewe unakuanga mwizi na majina yako unaitwa Gachuha, sio Gachagua." Nataka usikize venye KTN wameweza kuripoti hii kesi. They have done a lot of good investigation. Wacha tuone.
Ya madai mazito yaliyotolewa na Jackson Kihara, mfungwa katika gereza kuu la Manyani, ambaye alieleza mahakama kuu kwamba yeye ni mwana wa aliyekuwa gavana wa Nyeri marehemu Nderitu Gachagua na kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua aliratibu kutiwa kwake hatiani kutokana na mgogoro wa mali ya familia. Hata hivyo, uchunguzi wa karibu wa nyaraka za mahakama, nyaraka za familia pamoja pia na hati rasmi za urithi sasa zinaibua utata mkubwa unaonekana kupinga baadhi ya madai yake. Mwandishi wetu Haman Kamariki anafafanua zaidi.
Ndani ya mahakama kuu ya Nairobi, Jackson Kihara ambaye anatumikia kifungo cha miaka 20 kwa kosa la wizi wa mabavu alitoa madai mazito mbele ya Jaji Alexander Muteti.
Had I given out or had I disclosed to my uncle where those documents are, perhaps I wouldn't be here today.
Na ujua mwizi ni mwizi because anaendelea kuita Gachagua, Rigathi Gachagua, his uncle. Had I revealed my documents to my uncle, I will not be here today in court fighting for properties. Hey, okahaha Kenothia. Hey, hey, this is so bad. Yani unaenda to an extent hadi unatoa affidavit. Unaenda to an extent unajifanya I was born from that particular family na unajua ni uongo. Of all the things. Yani tunakuanga na wezi wanakaaje hii Kenya? Surely. Huu ni mwizi ambaye alikuwa amejitolea kwa hali na mali. Anajua lazima atapata share. Gachagua ni mzuri kwa kuweka documents because Gachagua ametoa documents zingine ajabu ajabu. Nataka usikize.
Because that was the genesis of all this.
Kwa mujibu wa rekodi za mahakama kutoka Nyeri na Nairobi, mtuhumiwa anatambulika mara kwa mara kama Jackson Kihara Gachuha, si Gachagua kama alivyodai mahakamani. Uchunguzi zaidi wa taarifa rasmi za mazishi ya gavana Nderitu Gachagua aliyefariki mwaka 2017 haujumuishi jina lake Jackson Kihara miongoni mwa watoto wake wanaotambuliwa. Tangazo hilo linawataja watoto wanne tu akiwemo Ken Gachagua, Jason Kariuki, Susan Kirigo Maina na Daktari Mercy Wanjira. Nyaraka za urithi pia zinaonyesha warithi waliotambuliwa kisheria, lakini Jackson Kihara hakutajwa katika nyaraka zozote rasmi. Maswali pia yanaibuka kuhusu mzunguko wa historia yake ya makosa ya jinai. Rekodi za mahakama zinaonyesha Kihara alihukumiwa mara ya kwanza katika kesi ya mwaka 2013 na 2015 kabla ya kifo cha gavana Nderitu Gachagua aliyefariki mwaka 2017.
Kama ashawahi shikwa wakati Nderitu Gachagua alikuanga uhai na Nderitu Gachagua hakuenda kumtoa, alafu gaidi itokeleze ianze kusema, "You know, that was my father, that was really my father." Hey! Sio hata nyinyi inawaletea maswali, mzunguko wa maswali, because if Nderitu Gachagua knew that was his son, angejaribu kwenda kutoa huo jamaa. Kitu ingine, Nderitu Gachagua alikuwa na mabibi wawili na maside chick wawili. Watoto ambao alizaa nje ya ndoa walikuwa kwa will na walikuwa na majina yake. Same case applies to anything to do with watoto nje, sijui mabibi nje, wote walitambulika na walikuwa wameandikiwa will. Kuna hadi original papers ambazo ziko na handwriting ya Nderitu Gachagua himself zilikuwa kwa koti. What I want to say is very simple. The government inatumia means zozote za kuchafua jina ya Rigathi Gachagua Because inataka kuonyeshana, because Gachagua is the one who was the key witness ya hiyo will. Inataka kumweka on the spot, iseme huyu ni yeye alinyanyasa hii familia, akanyanyasa hawa, akanyanyasa hawa wengine. You know this is crazy and highly extremely crazy, because seeing this nonsense being supported by the government, especially the William Samoei Ruto's government, it is bullshit. True.
Alipatikana na hatia mwaka 2016 huko Nyeri na baadaye adhabu yake ikarekebishwa kupitia rufaa, huku mahakama zikithibitisha hatia yake katika makosa ya wizi wa mabavu. Hali
So huyu msee alipatikananga na wizi kaunti ya Nyeri, akafungwa Nyeri. Gavana wa Nyeri hiyo siku alikuwa Nderitu Gachagua. Ai, is it making sense to you? Because to me it is not. Because kama Nderitu Gachagua angekuwa budake, angetokelezea kwa koti and say this is my son has been misbehaving, but it never happened. Tena jina yake iko na jina Gachuha mwisho, so buda ya huyu msee anaitwa Gachuha, baadaye anatokeleza anatuambia, "Oh, it was Gachagua, it was sijui misinformation." Si angeambiwa tu atoe birth certificate. You know, birth certificate kila mtu ako nayo, na birth certificate inakuanga imeandikwa hapa the mother, the father, na hapo kwa the father hapo ndipo huanga wanatoa sana sana the son, then is it the surname or the last name, whatever it is, ndio huanga wanaichukua hapo. That is very really important. You know, huwezi danganya kila mtu hii nchi, because ukiamka kila saa unadhanianga watu ni wajinga. Let me tell you, there are some educated people who can be able to figure the lies and the truth.
Hii inaibua shaka kuhusu madai yake kwamba alilengwa kisiasa kutokana na mgogoro wa urithi wa familia. Kihara pia amedai kwamba maafisa kutoka DCI na NIS walimtembelea gerezani wakati wa mvutano wa kisiasa wa mwaka 2024 uliohusisha Gachagua na kumwahidi uhuru wake baada ya kutoa taarifa. Hata hivyo, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imekanusha kufahamu kuwepo kwa makubaliano yoyote kama hayo.
He says he's holding documents.
So huyu msee wakati aliulizwa hii yote ili happen aje, ashaanza sasa kuropokwa, akasema, "You know what, gava ilikuwa imeniambililia pesa kama nitatokelezea nianze kuchafua jina ya Gachagua." Alafu sasa NIS, unajua obvious NIS wakiambiwa, "Oh, hii na hii kunasemekana mulifanya." Kama kuna watu wanakuanga wa kwanza kuruka hiyo ngori, inakuanga NIS. Wanatokelea wanasema, "Oh, you are not part of it." Either NIS, DCI or anything to do with government, lazima watakana. Look at it now, it's getting hotter day by day. Ladies and gentlemen, see you in the next video.